Malengo makubwa ya wiki ya Mwanakatavi ni kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi wanajifunza namna ya kuongeza tija katika sekta zote. Nimezitaja sekta hizo, sekta za kiuchumi pamoja na sekta za kijamii. Lakini pia watapata nafasi ya kujifunza namna ya kuboresha na kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii ambazo wanazifanya katika mkoa wetu huu wa Katavi. Kwa hiyo nitoe wito, nianze na wito kwa wananchi ndani ya mkoa wa Katavi kuitumia vizuri wiki hii ya Mwanakatavi kujifunza, kubadilishana uzoefu, lakini na kutoka na mambo mapya ambayo yatasaidia kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi wanazozifanya. Lakini namba mbili, nitumie nafasi hii kukaribisha taasisi za serikali, taasisi zisizo za serikali, wafanyabiashara, wajasiriamali, mama lishe, machinga, bodaboda, lakini na wageni wengine, wadau wengine kutoka nje ya mkoa na nje ya nchi ya Tanzania kushiriki pamoja nasi katika wiki hii ya Mwanakatavi kutokana na manufaa makubwa ambayo tumeshayataja ya kubadilishana uzoefu, lakini pia kuonyesha namna ya kupata fedha, mitaji, masoko, lakini pia kuongeza tija katika uzalishaji pamoja na biashara. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi za serikali ambazo tunazisimamia ndani ya mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba kila taasisi inashiriki kikamilifu katika kuonyesha shughuli zinazofanywa na taasisi husika kwa maana ya elimu kwa wananchi. Na pia niwakumbushe ndugu wanahabari kwamba katika wiki hii ya Mwanakatavi pia tunakuwa na dawati la usikilizaji na upokeaji wa kero na malalamiko ya wananchi na kuyatatua kwa haraka zaidi. Kwa hiyo umuhimu wa taasisi zote za umma kushiriki katika maonyesho haya upo na unaendelea kuwepo kwa ajili hiyo, kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kuona wananchi wanashauri nini, lakini wana malalamiko gani na kero gani, na kuweza kuzitafutia ufumbuzi wa pamoja. Kwa maana hiyo, kwa kutumia nafasi hii nipende kutoa ukaribisho maalum kwa wananchi wote wa Tanzania wote na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na hata nje ya Afrika kwamba tunaadhimisha wiki ya Mwanakatavi kuanzia tarehe 25 mpaka 31 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Karibuni sana tushiriki pamoja kwa manufaa ya wananchi wetu, kwa manufaa ya wajasiriamali, kwa manufaa ya wawekezaji na kwa manufaa ya nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla wake. Karibuni wote tuweze kushiriki pamoja. Niwakumbushe tena kauli mbiu yetu inayosema Katavi yetu, chagua viongozi bora, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu.
Katika wiki hii ya Mwanakatavi ambayo inaanza tarehe 25 mpaka 31, na sisi kwenye hifadhi ya Katavi tutakuwa na siku yetu maalum kwa ajili ya kufanya miaka 50 toka kuanzishwa kwa hifadhi yetu ya Katavi. Hifadhi ya Katavi ilianzishwa mwaka 1974 na kabla ya hapo ilikuwa ni pori la akiba. Lakini hifadhi ya Katavi imepitia kwenye maendeleo makubwa ya uhifadhi. Baada ya kuanzishwa miaka ya 74, mwaka wa 97 ilikuja ikapanuliwa ikaongezwa ukubwa wake. Kwa hiyo sasa hivi hifadhi ya Katavi ina ukubwa wa square kilomita au kilomita za mraba 4741, ambayo sasa inaifanya hii hifadhi kuwa ya tano kwa ukubwa katika hifadhi za taifa tulizonazo ambazo ziko hifadhi 21. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo kwa kweli ni hifadhi ambayo ni mashuhuri na imesheheni vivutio vingi. Na hifadhi yetu inatumia nembo ya kiboko kwa sababu ina viboko wengi, na pia ina idadi kubwa ya wanyama, ina makundi makubwa ya nyati, ina makundi ya simba na twiga. Pia tuna kivutio maalum kabisa, wakati mwingine watu wanabahatika kumuona twiga mweupe. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ni mashuhuri sana na ina mandhari nzuri, imesheheni mbuga mle ndani. Kwa hiyo ni hifadhi nzuri. Sasa katika kusherekea maadhimisho ya miaka 50 tunakaribisha watu waje siku maalum itakuwepo tarehe 29 ambayo watu watakaribishwa kuja kufanya utalii katika hifadhi yetu, na tutakuwa na vitu maalum, tutakuwa na vitu mbalimbali Pia tutaweka kumbukumbu, tutatengeneza historia ya hifadhi hii na tutatengeneza makala. Kutakuwa na makala ambayo tayari imeshatengenezwa, itakuwa inaonyeshwa katika kipindi hiki cha wiki ya Mwanakatavi.